Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na kutuletea tumekutana taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na Tanasha Donna Oketch. Baada kuna video hapo ameweza kuposti video ya Tanasha Donna Oketch kabla hajatengeneza shape, maana yake hajaenda kufanya SURGERY, na wao wanasema kwamba SURGERY ambayo alifanya Tanasha Donna Oketch ni ya mkopo, kwa sababu tunakumbuka kipindi kile baada ya kuwa amefanya SURGERY hii iliweza kuibuka skendo ya kwamba anadaiwa pesa kwa sababu walimfanyia SURGERY kwa lengo aweze kwa brand awatangaze kwamba kila wiki unapost mara mbili, unatupost kwamba sisi tumekusaidia, tumekutengeneza shape, kitu kama hivyo. Kwa maana yake TEAM ZARI kwanza kumuita Tanasha Donna Oketch ana makalio ya mkopo, aliyofanyiwa SURGERY ya mkopo. Sasa kuna video hapa ameweza kuziposti mbili kabla Tanasha Donna Oketch hajatengeneza hilo shape na kuwa mzuri kweli kweli. Wakaposti video hiyo, lakini pia wakaposti video nyingine baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa ametengeneza shape alivyokuwa analionyesha. Na kipindi kile cha nyuma alikuwa anasema kwamba jamani, watu wananitukana, wanasema kwamba mimi ni makalio madogo, lakini niwaambieni tu amenipenda hivyo hivyo, ananitaka hivyo hivyo na anaenjoy hivyo hivyo na makalio yangu haya haya madogo. Kwake ni burudani sana, mwanaume wangu anaenjoy, anafurahia mno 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 mno. Sasa baada ya hii video kuwa imepostiwa, wamekuja pia watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch ajihadhari sana kwa sababu Diamond ameshaonekana ni hakimu wa Tanzania na manake ni Ashraf yule ambaye ni mchezaji wa PSG na raia wa Morocco ambaye ametrend kweli kweli mitandao ya kijamii na Diamond anafananishwa kwamba ni sana mshikaji, kwamba mali zake zote Diamond zipo chini au zimeandikishwa kwa jina la mamake. Kuna mmoja hapa amesema, ameenda mbali na kusema kwamba zile mali zote za Diamond ambazo tunaziona yupo nazo, hapana, Diamond hana mali yoyote. Zile mali zimeandikwa, mlisi wa zile mali ni Mama Dangote, lakini pia mlisi mwingine anayefuatia pale ni Esma Platnumz pamoja na watoto wake. Sasa jamani, huo ukweli umetoka wapi? Kwamba anasema kwamba hiyo ni kweli, mali zote za Simba ziko kwenye jina la mama yake, na walisi ni Esma pamoja na Diamond. Yaani Mama Dangote alikabidhiwa mali zote na Diamond, akaandikisha ulisi. Mlisi wa kwanza ni Esma ambaye ni dadake na Diamond ni mkubwa, lakini pia anayefuatia kulisi mali zile ni Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia ni wanaofuatia ni watoto wa Esma. Kwa maana yake watoto wa Diamond kwenye ulisi hawapo. Jamani, usi katoa hizi habari. Kwa hiyo wanasema kwamba labda watapata nafasi endapo Mama Dangote atakuwa hayupo duniani na Diamond abakie. Lakini endapo ataondoka Diamond afu Mama Dangote abaki, basi huu mjadala utakuwa ni mzito sana. Mali wale watoto watolamba, kwa sababu urithi umeandikwa ni watoto wa Esma na Diamond pamoja na Esma mwenyewe. Kwa watoto wa Diamond kwenye urithi hawapo. Sasa tuone kwanza video ambazo wameweza kuziposti. Wakaja baada ya kuposti video wakaja kumcheka kweli kweli hapa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Hebu tuone kwanza video kama unataka kuangalia. Wakaja kusema kwamba huyu hapa ndo anafikiria kuolewa na Diamond, kwa sababu kwa ile kauli ambayo Tanasha Donna Oketch aweza kuandika kwamba subiria kwanza ni saini dili la mabilioni kwanza ya pesa, halafu ndo nitakuja niseme yes. Maana yake atasema yes ile kuolewa na Diamond, na kipindi hicho ndo alikuwa kama na siku mbili ametoka kwa Diamond. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kuolewa na msanii Nasibu Abdul Juma, ndio maana ameandika kauli hiyo. Sasa anamwambia kwamba wewe hatufanye nini, Diamond hawezi kuwa na wewe. Huyo anasema kwamba this must be 1.5 million deals she was signing before saying yes. Tunasubiri hilo dili asaini hilo la dola milioni 1.5 dola za Kimarekani asaini ndo aje aseme yes kuolewa na Nasibu, lakini akaa akijua kwamba ulisi pale haupo. Hata zile cheni ambazo tunaziona Diamond amevaa shingoni huwa sio za kwake, ni za Mama Dangote. Mama Dangote anamnunulia mtoto wake. Lakini mara nyingi tunaonaga Diamond akiendaga nje ya nchi akirudi anamletea zawadi mama yake, na tuje kuona mama yake anamletea mazawadi mtoto wake. Kwa hiyo mimi naendelea kuamini zile pesa ni za Diamond na mama yake tu ni msimamizi tu yani, lakini majina yote yako chini ya Diamond Platnumz.
Wasema kwamba go to church wewe, acha kusengenya watu, nenda kanisani, nenda kaswali. Leo ni Jumapili ya ibada. Wasema today baby, you are burning me, unanichoma kweli kweli. She is forgetting that when halili figure alivyokuwa anajisahau kabisa. Kipindi kile Tanasha Donna Oketch ipo kwa Diamond alikuwa na mwili mbaya sana, yani wala alikuwa havutii kabisa. But this time kidogo unaona anazidi kuwa vizuri. Wanasema kwamba naona anajaribu kumfurahisha hakimu wa Tanzania Ashraf. Acha tuendelee tuone ataishia wapi, lakini kushinda hii mechi mbele ya Mama Dangote itakuwa ni ngumu sana. Kwamba anakaa hivyo anatengeneza shape wa Tanasha Donna Oketch, yote hayo anafanya kumfurahisha hakimu wa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz Simba. Kwamba yote haya anafanya kumfurahisha Nasibu Abdul. Kujitengeneza shape kote huko ni kumfurahisha Nasibu Abdul, lakini Diamond ndo hana habari nao kabisa, kawafungia vioo, like if hajawahi kukutana nao wala hawajui. Wasi kwamba did she work on her feet just like so kwamba juu last year I checked wanavaliana na Baba Dul. Kusema she's forgetting the real her, anajisahau jinsi alivyokuwa na sasa hivi ameshakuwa na shape, amefanya SURGERY, amependeza. Yote haya ni kuwafurahisha wanaume, wanawake mna shida kwelikweli. Lakini ndugu zetu unakuta ambao na comment hivi, unakuta nao pia ni miongoni mwa dada ambao wamefanya SURGERY, yani wanafanya na wanaendelea kufanya, ila tu kwa sababu sio mastaa, hawajulikani. Sidhani kama wote ambao wana commentigi vibaya wanakuwaga wapo perfect wenyewe, labda wamtukana Tanasha, Hamisa, Wema, nani, kwamba wao watakuwa wako perfect, yani hawana makando kando yoyote, wako vizuri. Mimi naamini humu humu sisi ambao tunaongea, kwa mfano kuna watu ambao wanijui mimi kwa sura, unakuta mimi labda niko tofauti kabisa na jinsi ambavyo nanifikiria. Kwa hata pia ambao wana comments pia kwamba Tanasha uko hivi, Hamisa uko vile, unakuta pia na wao wana changamoto fulani hivi, ila sisi hatutaki kuongea hayo, tunaleta kile ambacho kimeandikwa. Wasi kwamba private wins, she said, I guess she meant about. Wasi kwamba she forget alivyokuwa mwanzoni. Wasema did she work on her feet? So kwamba yuko vizuri sana, licha ya kuwa anafanya yote kumfurahisha Baba T, lakini wakumbuke Baba T hana muda nao, Baba T hana muda nao kabisa. Kwa kweli mambo ni hatari. Wasema kwamba jamani, mwacheni afurahie mamake ni J aliyezaa pacha wa Diamond Platnumz. Anafikiria ndo kupendwa, kuzaa pacha ndo kupendwa. Acha tumuone kama kweli Diamond atampenda kumzalia pacha. Anyway, ni swala la muda, tutaona yote, tutajua yote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini asiyopata nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea kingine unagusa mara moja, maana yake mnakuwa mtani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy na 2GETHER Online. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako.